Dr. Shoo ambaye ni mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini amechaguliwa kushika wadhifa huo juzi mjini Arusha. Ametoa rai hiyo alipozindua taasisi itakayotoa misaada kwa watu wenye mahitaji maalum wakiwemo watoto wenye magonjwa ya moyo, watoto yatima na wazee, ya askofu mstaafu wa dayosisi hiyo Dr. Martin Shao.
Ndugu zangu wapendwa, kuonyesha huruma kwa jirani sio jambo la utajiri. Halianzi na utajiri, lakini linaanza na kuthamini uhai wa yule mwenzako, yule mwanadamu mwenzako. Naamini ndicho ambacho pia na sisi kimetukusanya hapa.
Askofu Dr. Shao amesema ameanzisha taasisi hiyo ambayo inahitaji shilingi milioni 500 kuanza rasmi kuyasaidia makundi hayo baada ya kugundua kuna idadi kubwa ya watoto wenye magonjwa ya moyo na watoto yatima wakiwemo wazee wasio na uwezo kujihudumia kupata mahitaji yao ya kila siku.
Na lengo letu ni kutunza gharama zile za matibabu ya magonjwa. Pekee sana tukasema hebu tuanze na magonjwa ya moyo ambayo ni changamoto kubwa sana, yanagusa afya za watu wetu na wengine wanazaliwa na changamoto hiyo. Tuone jinsi ya kuwasaidia katika gharama zao. Lakini pia lengo la pili sio magonjwa ya moyo tu, kuna hata magonjwa mengine. Kuna kusaidia wa yatima ni katika dhiki zao.
Katika taarifa yake, mwenyekiti wa kwanza wa taasisi hiyo Profesa John Shao amesema Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi tatu za Afrika zinazoongozwa kuwa na idadi kubwa ya watoto waliopelekwa nchini India kwa matibabu ya moyo kwa misaada kutoka kwa jamii.
Na utaona kwamba nchi ambazo zina mfumo au uwezo wa kupeleka watoto hawa kutoka barani Afrika kwa ajili ya kuokoa muda, tumekuwa na nchi kama Kenya, tumekuwa na nchi kama Uganda na Tanzania. Kwa kipindi hiki cha 2004 mpaka 2015, katika hospitali hiyo moja tu ya kule Hyderabad, India, wameweza kupokea na kutibu watoto wadogo.
Mgeni maalum na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Regdan Mengi ambaye alichanga shilingi milioni 200 kati ya shilingi milioni 253 zilizopatikana katika uzinduzi huo, amewataka wenye uwezo kutambua kuwa ni sawa na bomba la maji linalohitaji kutoa maji kwa ajili ya watu wenye kiu.
Ningeomba mkumbuke kitu kimoja, sisi wote ni bomba. Bomba inawekwa maji, maji yanapelekewa mwenye kiu, lakini yale maji sio maji ya bomba. Ile bomba inatumika tu kuchukua maji. Huja nenda mahali za bomba na kushukuru sana kwa kuletea maji. Wewe ushukuru bomba. Hata wewe na mimi ni bomba tu. Mwenyezi Mungu ameweka baraka zake ndani yetu, sio kwa ajili yetu wenyewe, kuzipeleka kwa wengine.
Kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.